Lakini mtazamaji, naomba utafakari haya. Kwa miaka 7 unalazimishwa kuishi na njia mbadala ya kujisaidia kwenda haja ndogo almaarufu catheter kwa sababu ya upasuaji 11 kwenye mrija mkojo, yaani urethra. Hii ni hali ambayo inayomkumba Samuel Wanje ambaye amelazimika kuzoea hali hiyo baada ya kuhusika katika ajali mwaka 2016 alipopata jeraha la kiuno. Hapa taarifa hiyo. Ajali aliyoipata Samuel Wanje mwaka 2016 imemgharimu mambo mengi. Alipopata majeraha ya kiuno baada ya ajali hiyo ndipo masaibu yakamwandama. Kwa sasa Samuel amelazimika kutumia njia mbadala ya kwenda haja ndogo inayofahamika kwa lugha ya Kimombo kama catheter.
Niligongwa na gari nikiwa naendesha tukutuku. So kutoka hapo nilipelekwa Makadara. Nilifanyiwa upasuaji wa kwanza wakisafisha tumbo. Na nilikuwa nimeumia pia mkono. Na pia nilipata fracture ya pelvic. So nilirudi nyumbani. Baada ya muda kukaa kama wiki mbili, mwezi mmoja hivi, nilipata shida nyingine ambayo kumbe ilikuwa kuna shida nyingine ilianza kujitokeza, nilianza kuwa na shida ya mkojo.
Kwa mtazamo wa kwanza, Samuel anaonekana mwenye afya njema hadi pale anapoketi na kuweka catheter yake karibu naye. Samuel anatusimulia masaibu yaliyomwacha katika hali hii.
Kwa sababu ameshindwa, nimeweza kutafuta usaidizi mahali pengine ambapo kwa mtu ambaye ana uwezo.
Amepata maumivu chungu nzima kwa kufanyia upasuaji mara 11, huku akisema haikuwa rahisi na bado ana matumaini atapata nafuu.
Tulirudi nyumbani, tulitafuta pesa, lakini kwa sababu hali ilikuwa imekuwa ngumu, tulikuwa tayari tumetoa shamba mbili nyumbani, na kwa ajili ya matibabu pia marafiki wamesaidia, lakini bado haijafaulu.
Akiwa hana uwezo wa fedha, Samuel anaamua kusimamia hali hiyo na kulazimika kwenda kubadilishwa catheter baada ya wiki 2 kwa miaka 3 hadi mwishoni mwa mwaka jana alipopigiwa simu na hospitali kuu ya mkoa wa Pwani kufanyia upasuaji mwingine wa kurekebishwa, hali ambayo kwa sasa imemwacha katika hali mbaya zaidi. Kwa sasa anaomba msaada shilingi milioni 2 ili kufanyia upasuaji nchini India haraka iwezekanavyo, kwani afya yake imeendelea kuzuruta.
I'm appealing to Kenyans, eh? Wale wanasikiliza, wale wananiona, yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefelia Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza ana uwezo wa kuturekebisha hali hii.